Please welcome, sir, Member of Parliament of Mathira. Karibu sana, sir.
Thank you. Thank you very much, Mheshimiwa Bernard. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, Waziri wetu wa Elimu, Mheshimiwa Gavana, Your Excellency, Governor Sang, wajumbe wote ambao tumekuja hapa na naibu wa rais, viongozi wote wa serikali, wazazi na wageni na graduates, chamgei, chamgei mising. Asante sana. Your Excellency, we are very happy today to accompany you to this occasion, one of a kind, to applaud the 2,367 graduates who are graduating today. And I wish, Your Excellency, I wish wao ndio wangekaa hapa mbele, sababu they are the guest of honor today. Sababu nimepita pale nikachungulia and I saw they are looking very good. And I confused whether we are in a national polytechnic or we are in a world-class university. Pongezi sana, you look very good. Your institution looks very good. Pongezi sana, and we are here to encourage you, tell you that the sky is the limit. Don't stop where you are. Go further and conquer the world. If you have done a certificate, don't stop there. Do a diploma. If you've done a diploma, don't stop there. Go forth and do a degree. And all the good things on this earth will be yours. Usisimame hapo, endelea, utie bidii, because some of us have gone through what you have gone through, and we are here to wish you the very best. Na nimesikia Mheshimiwa Bernard, I was listening to you keenly when you said that this occasion was marked to happen last year, and it has been postponed many times, and you said you are waiting for a professor. I noted very keenly. Akasema ni sawa, because you said it must have been done by the deputy president, and you had to make sure that the deputy president is a professor. And I'm here to confirm that we finally have a deputy president who is a professor, who is a real assistant to the president, who is doing his work very cleanly, assisting the president to develop this country. Mimi sitasema mengi. I only want to say one thing. Mimi ni mjumbe wa pale Mathira, hiyo mnasema Wamunyoro, na pale Wamunyoro ni kijiji mzuri, iko na watu wazuri, watu ambao wanapenda nchi yao. There's only one man ambaye maneno yake imeenda kwa msitu. I want to say one thing. Sisi tumeona Rais William Ruto. And Your Excellency, we cannot talk about technical training without remembering the efforts the president put when he was Minister for Higher Education in 2010. When we will write the history about technical training, His Excellency President William Ruto will have a page, because he is the one who asked these questions. When we take students to university, what about the others who don't meet qualifications to join public universities? Where do they go? And in 2010, he came up with technical training, and that is why we are here today. Because of President William Ruto, when he was Minister for Higher Education, he sat down and came up with technical training. I want to say one thing. Rais William Ruto amekuja kwetu kule Nyeri, akatupatia 95 billion worth of bonus for tea farmers. Akakuja kwetu akatupatia pesa ya kahawa. We have seen him the other day, he went to Western region. And for the first time, cane farmers are also going to enjoy bonus. As President William Ruto has said, he also wants to help wale watu ambao wanafunga ng'ombe, mbuzi Na hiyo mifugo ingine. And he has said vile anasaidia wakulima wa majani chai, vile anasaidia wakulima wa kahawa, vile anasaidia wakulima wa miwa. He also want to help wafugaji kama nyinyi ambao wanaeka ng'ombe, mifugo yenu ipate chanjo. Sasa kama sisi tumesaidiwa na pesa ya majani chai, kwa nini tupige kelele mifugo yenu ikipata chanjo? Si tu support hiyo pia nyinyi nyama yenu na ng'ombe yenu ipate bei kule nchi ya nje, si ndio? So me, I want to tell those people who are making noise, nyinyi hamkupiga kelele wakati mlipewa bonus ya kahawa, bonus ya majani chai. Why make noise when livestock farmers are also being assisted? Because this country is for all of us. Hakuna mtu wa nje na wa ndani, sisi wote tunategemea hii serikali. And when the president is working day and night to make sure all people live in peace and harmony, kuna watu wengine ambao wanafanya mikutano ya kupiga serikali. Na ndio maana tulikutana pale Naivasha, tukasemezana, tukaambiana ya kwamba it's true we have teething challenges when it comes to Taifa Care, but it doesn't mean that we are going to abolish the program. That is why we are pushing the minister to work on those teething problems. We did not say that SHA is not working. Na tunakumbuka Rais mstaafu Uhuru wa Kenyatta akituambia hii magazeti ni ya kufunga nyama. Sasa mnaandika story ambayo sio ya ukweli. Our media people, please be responsible and report responsibly. We said we have teething problems, and as a government we are working on those teething problems. And we are going to get there. This is the best care as a country we have. Sasa watu wote wa chemotherapy wanapata bila kulipa. And in a few months we are going to get there. Let us support our government. Mimi nimetoka pale Mathira na nitakwama na Rais William Ruto, wapende wasipende, because he is a leader who unites all people. He is not tribal, ni kiongozi wa kuunganisha watu wote. Na tuko wengi pale mlima, tuko wengi ambao tunashikilia William Ruto na naibu wake Kithure Kindiki, tuko wengi. Sasa hii sio wakati wa siasa, hii ni wakati wa kazi. Tufanye kazi. Wakati wa siasa ikikuja, kila mtu aingie kwa uwanja, tujuane. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Honorable Eric Wamumbi, sasa nyinyi mmejionea, tuko na vijana chipukizi kutoka sehemu ile ya mlimani who also have a right vision for this country and share in the vision of the President of the Republic of Kenya. Your Excellency, as we come to celebrate the graduation of these 2,300 young ones, Naibu wa Rais, mimi wakati nilipata usukani kuwa kiongozi wa sehemu hii, nilisoma the mind of the president. Na nikaona vile wakati alikuwa naibu, alijaribu sana kutembea katika several debates. I saw many young people, Your Excellency, wakati nilikuwa nafanya siasa, wangenifukuza hapa na pale, pengine wakitafuta kitu kidogo hapa na pale. And I thought, Your Excellency, that I want to align completely with the thoughts of the president. And what we've done, I picked in Nandi Hills the only institution that is quite well developed. And I came here. I think I've been so conscious of your time because I know you're rushing somewhere, Tile, and I was trying to throw my eyes. I have a good buddy of mine from Samburu, Samburu North, Honorable Dominic Ole Letipila. Sorry, Mheshimiwa, I think, na nimeambiwa masaa, masaa. Please, Mheshimiwa, all the way from Samburu. I actually wanted to make sure that the whole country is represented and you can bring me some Samburu from the other side to come and study in this fantastic institution. Unajua hii ilikuwa ni plan, ilete watu kutoka Kenya mzima ndio muone kwamba when your leader is here you can also come and study here. Please, Mheshimiwa, kindly come and make your remarks. Karibu sana Mheshimiwa Ole Letipila, all the way from Samburu. Karibu.
Your Excellency, Deputy President wetu Professor Abraham Kithure Kindiki, Governor wa Nandi County, Waziri, rafiki yangu Bernard Kitur, waheshimiwa wenzangu, watu wetu wa Nandi County na graduates wetu wa hii National Polytechnic. All protocols observed. Hamjambo nyote. Bwana Yesu asifiwe. Mtamsamea rafiki yangu Kitur kidogo kwa sababu anajua nyinyi ni watu wengi na hii function ni kubwa. 2300 graduates wakigraduate siku moja, na hii this is a first graduation ceremony ya National Polytechnic. Na hata sijasikia mkimpigia makofi tangu saa zile. Hiyo tu ndio makofi mnampigia. Asanteni sana. Siwezi chukua muda. Kwanza ningependa kuwapongeza graduates wetu. Viongozi wameongea. Soko, nyinyi ndio mnaingia sasa sokoni, nyinyi ndio ile mnatolewa karatasi leo ndio mnaingia sokoni. Your Excellency, I was with you when you were inspecting the Jitume lab. I actually took pictures and I took videos. I was very impressed with the young people who were there. There was a young person who was there who was saying, leo leo tu, na ilikuwa saa hiyo ilikuwa hata ilikuwa imefika saa 3:30, alikuwa ametengeneza shilingi 5,000 kwa hiyo kompyuta yake hapo hapo. This is where the labor market is going. It is saturated out there. Lakini ukijituma na these necessary skills ambayo mumegraduate nayo saa hizi, the future is indeed very bright. I would like to thank the government because the same same program ambayo inafanywa hapa hivi, hata mimi na replicate pale kwangu Baragoi, Samburu North. Na napenda sana kumshukuru Madam PS kwa sababu amenisupport pia mimi na technical yangu ambayo niko nayo Baragoi. Na Your Excellency, hata mimi nikipata nafasi wanafunzi wangu wakigraduate nitakukaribisha. Ya pili, viongozi wote ambao wako hapa, sisi ni marafiki wa Bernard. Hakuna mtu ataenda kwa ule mtu ambaye hata pale penye tumetoka hatumwamini. Sema tu kweli. Sisi wote hawa viongozi ambao mnatuona hapa hivi, these MPs ambao wako hapa, hii ndio term yetu ya kwanza. Hii ndio term yetu ya kwanza. Mimi najijua na hawa viongozi. Sisi saizi shughuli yetu ni kung'ang'ana kuingia term ya pili. Kwa hivyo hizi viatu mnaona tunakanyanga lami Nairobi. Nikichapa kona kuingia ofisi ya Ministry of Education, nikienda kukaa kwa hiyo waiting area nampata Kitur ameketi pale. Nikienda pale kwa stima, nikienda pale kumtafuta yule PS Alex, nampata Kitur ako pale. No wonder kazi kama hii ndio inatendeka constituency yako.